Si wenyewe tumeishi maisha ya upagani huko nje.
Hamna mtu hapendi mwenye sifa njema.
Ehe.
Nichukulie mimi binafsi kwamba mimi hata kama niliwahi kutamani kuwa na mwanamke, ila sio ambaye asali.
Eh. Eh.
Okay.
Ah,
Ambaye asali vita
Afu wewe ulikuwa usali.
Mimi sisali
itakuwa kubwa sana.
Yeye alikuwa asali, afu anatamani mwanamke anayesali.
ila ambaye anasali.
ulikuwa Rastaman.
Yani yule ambaye ana tabia njema.
Rastaman.
Njema.
Sio ambaye wa ovyo ovyo tu huko. Huyo ni wa kuzini naye, lakini anayefikiria kuoa haoi barabarani
Oh. Eh.
Sawa.
Oh.
wala haoi sokoni.
Tumeshawapata.
Naam.
Jamani, mimi niko na watoto wangu hapa. Ama niseme watumishi eti.
Ah, hivyo vivyo.
Watoto wako
Vyovyote.
Jamani, yaani sipendagi ile ya mama ya kujitutumua.
watumishi
Sasa
Niko na
watumishi wa
haujitutumui mama.
watumishi.
nani sasa?
Ni wewe yani ni wewe hilo jina inakufika.
Yaani huwa sipendi kabisa ile, yani kwamba nianze kusema ni wanangu,
Haujitutumui kabisa.
Kujitutumua ni mama.
Haujitutumui ni
Ah, si.
wanangu.
mama
Ah,
Ni mama.
inakutosha kabisa.
kuna watumishi wa Mungu hapa. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yao, na wamekuwa kioo ama wamekuwa wakileta tija asilimia kubwa kuanzia kwetu, pia hata kwa jamii, kwa sababu maisha yao yamekuwa wazi sana, na wangeweza kujichomeka kwenye tabia mbaya, kwa sababu ndiko walikotoka.
Ndio. Naam. Ndio.
Ah, huko ndo sana.
Ndio sana huko. Kwani mmetokaje?
Ah, huko sinye.
Kwanza mimi nataka niulize swali kwamba ni nyie mmetoka kwenye tabia zile kule,
Eh,
Ndio.
alafu huku mmewezaje kuishi
kiuhalisia ni kwamba kwa sababu tulikuwa kiuhalisia, nikiangalia kama mimi hapa nilikuwa ni mwanafunzi, lakini ukiangalia tulikuwa ni watu fulani ambao ni waovu sana wakati mwingi.
mpaka leo mwanafunzi?
Ya kipindi hicho nilikuwa ni mwanafunzi wa sekondari, sasa ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Okay.
Ya, kwao tulikuwa ni watu ambao wakati mwingi tunawaza tu habari za zinaa, kwa habari ya wanawake, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa hostel, kwa hiyo mle hostel nalia bwenini, tulikuwa tunaita mabweni dormitories.
Aha.
Kwa hiyo kule kwenye madomu kule kwenye ilikuwa ni story, yani mnavyoenda darasani kwanza mnaanza story za wanawake, mnavyorudi mnaendelea nazo, mnavyolala mnalala nazo, mnavyoamka tu asubuhi ile
Down. Mm. Samahani jamani, nipo nakula strawberry hapa kona naichuma.
ndo inakuwa story ya kwanza ya kuamkia hiyo.
Mm.
Na mwisho wa siku mawazo yalizidi kuharibika sana, tulizidi kuchafuka sana ufahamu, mwisho wa siku inapelekea kuanza kujichua, matusi tukua sana watu
Injinia nawe kunatukana matusi?
sio kidogo sana.
Mungu. Eh?
Ijapokuwa kwa upande wa nyumbani mimi
Yaani we kwa mfano stori za wadada ulikuwa unasemaje?
ni story ya wadada, unakuwa tunaongelea kwamba yule mdada mzuri yule, ukimpata mdada kama yule, lakini sasa unajua vitu kama hivyo kuja ukiviangalia leo unakuwa kama dunde kasi nilikuwa ni mwanadamu wa ovyo sana.
Eh. Kumbe tulikuwa
Nilikuwa mwanadamu wa ovyo sana, sababu hata nyingine nikikaa chini naangalia watu ambao nilikuwa nakaa nao, sababu wale wadada walikuwa wananiona kabisa mimi naongea maneno kama, kwa sababu na maneno mengine huwezi kayaongea hapa, kwa sababu maneno fulani mengine ni ya ovyo sana.
wa ovyo. We Mungu huyu.
Ya sababu kuna sasa kati niko panda hili pale, panda hili pale ndio nilikutana na wanafunzi wameharibika.
Eh.
Ya, nilikutana na wanafunzi wameharibika sababu pale shuleni kuna disco na mazingira mengi ambayo sababu disco wanafunzi wanaenda kuomba kwamba huu mwisho wa mwezi huu tufanye disco.
Mm.
Kwa hiyo ni kile ambacho mazingira pale TV kwa ziko pale shuleni kwa muda wanafunzi wengine wanapicha wanakuja na picha chafu kwenye flash wanakuja wanaanza kuangalia shuleni huko.
Mm. Mungu. Shuleni tunamtuma mtoto akasome, alafu shuleni anaenda kukutana tena na TV wamewawekea na wanawaruhusu kuweka picha chafu.
Akasome aje akomboe wazazi.
Sasa walimu wenyewe hawapo, ni usiku sana hiyo, saa 5,
Sasa usiku sana lazima uwe mlinzi, kwa sababu
Naam, la
saa
tunawaamini
naam.
6.
walimu ni wazazi.
Ndio.
Sasa tunawaamini kwamba watoto wetu wakienda shule watakaa vizuri. Wameweka TV la nini?
Naam.
Sababu shule nyingi sasa zinafanya kazi kwa mfumo wa biashara, hazifanyi kazi kwa kazi kama shule, majukumu ya shule.
Naam.
Mm.
Kwa muda kwa hatua kama hizo tulikuwa tu watu ambao tumeharibika sana, yaani tu usimuone mwanamke amepita hapo. Hasa wengine sio kama kwamba avae suruali au kiminisketi, hata ligauni likubwa.
Akivaa hata ligauni likubwa likubwa bado.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sababu ya stori nyingi na habari nyingi ambazo tumezisikia, lakini baada ya kuja kuanza kufanya hizi ibada, kuanza kufanya utaratibu wa maombi na ibada ambazo tunaanza kuzifanya hapa, kiuhalisia ndani ya ufahamu wangu nilianza kuiona njia
Swala ni mwanamke.
Eh.
ya kwamba ile tabia ya kujichua mweko haiwezi kapita wiki kiwepesi. Wiki kwa inaweza kapita, lakini wiki fulani ya mapambano sana.
Eh. Mm.
Kwa sababu hapo inabidi hata ratiba za kwenda kuoga uziahirishe kidogo ili mapambano yapungue.
Ah, na kupata ni kama Sifa vile.
Mapambano ili yapungue, lakini
Sifa ndo anajua kushuhudia vizuri. Ndio.
mapambano ili yapungue, lakini Kwa baada ya kuanza kufanya ibada kaona kama ile kitu ule mwezi na zile wiki ambazo ilikuwa sio rahisi kupita, sasa zikaanza kupita.
Mm.
Hatimaye kawa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, sasa ni mwaka kama wa tano. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa zile elimu na yale maelekezo ambayo tunaanza kuyasikia kwamba usitazame vitu au usitazame mwanamke kwa sura hiyo unayotazama, tazama mwanamke kwa sura nyingine ambayo Biblia inataka umtazame, au ndani ya ufahamu wako ingiza kitu kipya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia yako maandiko ambayo wanayapenda sana katika kile kitabu cha Mithali 7 mstari wa 4, ya ngoja niyasome hapa kwa haraka haraka.
Mm. Anasemaje?
Anasema Mithali 7 hii mstari wa 4. Huwa maandiko wanayapenda sana kwa sababu hichi kitabu ndio kitabu cha kwanza mimi kukimaliza baada ya kuokoka, na nilianza kukisoma hiki mwanzoni mpaka mwisho wakati naanza mimi kuokoka, zile siku za kwanza kabisa nilipoanza kuja kanisani hapa.
Eh? Eh?
Anasema hivi, mwambie hekima, wewe ndio umbo langu, alafu mwite ufahamu jamaa yako mwanamke.
Aha.
Amen.
Kuanzia hapo niliamua wale mabinti wote ambao nilikuwa na mahusiano nao nikawapigia simu, nikawaandikia message kwamba hii ninavyokuandikia hii message hii ndio mara ya mwisho.
Ehe.
Sitajibu message nyingine yoyote ambayo itatokea kwako.
Mwewe dada wa watu.
Ya, kama sasa sijui umepata mwingine, sasa mimi sasa kama unaona nimepata mwingine sawa, lakini mimi niliyempata mwingine ni bora zaidi yako.
Naam.
Eh.
Kwa sababu yeye faraja yake ni faraja kubwa sana, ni faraja isiyo na majuto, ni faraja isiyoumiza, ni faraja isiyoleta majuto ndani ya moyo.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ya kuongea ni mengi sana, lakini kwa uchache tu ni hivyo.
Mwangosi eti mtumishi Mwangosi eti kweli kabisa jamani, kwa sababu wanadamu si tuko tofauti tofauti.
Naam, naam.
Eti kweli kabisa unaweza ukaacha tamani kabisa kabisa,
Tamaa
kwa sababu wanadamu huko nje wao wanasema haiwezekani. Cha
inawezekana kabisa kuacha tamaa na ukawa huna tamaa.
Naam.
Mimi binafsi kwa maisha ninayoishi na liona ni jambo ambalo naweza kuwa na ushuhuda mbele ya watu wengine wengi
mm.
Naam.
Okay.
kwamba labda ni nani alishawahi kuniona kuna mwanamke nimemtazama kwa picha kwamba ninamtamani.
Uh-huh. Tuna sura yako hiyo.
Hapana, hapana, sina kitu cha aina hiyo.
Mm.
Na kwa ujumla tamaa inatengenezwa na mazingira
Sana.
Huo ni ukweli.
Mazingira.
na stori ambazo watu wanakuwa nazo.
Kweli nimekupata vizuri.
Ndiyo.
Aina ya mazungumzo ambayo watu wanakuwa nayo ndio ambayo huharibu akili za watu, na ndio maana maandiko yanasema mazungumzo mabaya
Mazungumzo mabaya.
Walimu tabia njema.
huharibu tabia njema.
Okay.
Na kwa sehemu kubwa katika lugha ya watu wanasema kuna makundi wanaita peer groups, yani watu wa makundilika wa aina moja.
Ya.
Mm.
Watu wa aina moja huwa wanakuwa na stori za aina moja. Zile stori mara nyingi hutegemea sana mitazamo walionayo na
Ya.
Yeah.
mazingira wanayokuwa.
Naam.
Safi sana baba.
Na kwa sababu hiyo, kwa mimi binafsi nimesaidika sana na mazingira ambayo nimekuwa nayo.
Safi sana. Mm. Mm.
Mimi likizungumziwa eneo la tamaa, kweli nimeshawahi kupita eneo hilo, lakini sio eneo ambalo nilikaa muda mrefu sana.
Mm.
Viko vitu ambavyo vilinisaidia, lakini bado naamini kwamba visingeweza.
Nasikia kuna mwanamke anataka kukatalia ndani mwako, ndio ikawa chanzo cha kwanza kuvaa vibaya ili asiweko mwanamke wa kutamani.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Kwamba mtu asinitamani, kwa sababu kimsingi mpaka kuingia mazingira kama yale sio kwa sababu mimi nilikuwa natamani kuingia, kwa sababu moja ya kitu ambacho mimi kidogo katika maisha niliyoishi, nilipomaliza tu shule ya msingi nilipata nafasi ya kuanza kujifunza ufundi kwa watu ambao walikuwa ni watu wazima kwangu.
Eh. Mm. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa sina muda wa kupiga stori ambazo zinalingana mimi umri na wao. Wao walikuwa na stori za kiutu uzima.
Okay.
Kwa mimi hata za kwenye ujana za utoto kidogo sikuwa na nafasi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo hata haya mazingira mengine kuja kukutana nayo ni pale inapokuja kutokea umekutana na kijana wa umri wako, na ndio maana nimesema pia groups, watu wa umri wa aina moja mara nyingi hujikuta wanakuwa na stori za aina fulani, kwa
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
sababu wale ni watu wazima kidogo, hata kuzungumzia hata kama ni mambo ya namna familia zao zinavyowapa shida ilikuwa ni vigumu kuzungumza mbele yangu, kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanaona ni mtoto.
Unajua kuna mtoto na
Mm.
Na pia hata kuzungumza mambo ya mahusiano ilikuwa sio rahisi, lakini kuna wakati ilikuja kutokea tu kwamba kuna watu nikawa nimekuwa na mahusiano nao ya karibu ambao walikuwa na tabia ya kuwa na wanawake wengine nje ya ndoa zao. Wale watu kwa vyovyote walikuwa wanajikuta ni watu watazungumzia mwanamke fulani tuliyekutana naye saiti fulani labda na nini. Pale ndipo ambapo Nilikuja kujikuta nimeingia kwenye mtego au tabia ya aina hiyo, lakini si kwamba moyo wangu ulikuwa unanisukuma kufanya hivyo,
Mm.
Naam.
Mm.
na kwa sababu kidogo familia haikutulea hasa kwenye malezi ambayo ni ya uchokolaa kidogo.
Mm.
Hata kama mzee alikuwa sio wa ibadani sana, lakini mama unakuta anasisitiza Jumapili kanisani, kanisani.
Mm.
Na kwa maisha hayo hata baadaye ilikuja kutokea nimekuja kuingia kwenye mazingira hayo, mimi mwenyewe nilikuwa naona ninachokifanya sio sawa, lakini zaidi ya hapo nilikuwa najiuliza hivi faida gani ninayoipata?
Mhm. Ndio.
Naam.
Yaona kuta ni kweli ni kuna mtu una uhusiano naye lakini hakuna faida ya moja kwa moja ambayo unakuwa unaiona hii ndio faida ya kufanya hili.
Kwa kweli
Na nilikuwa na rafiki zangu ambao wakati mwingi wanaweza wakasifia mahusiano walionayo na mabinti wengine, lakini mimi sikuwa mtu wa hivyo. Na hata watu ambao nimesoma nao,
Limewaka, limewaka.
limewaka.
Eh,
kwa watu ambao nimesoma nao wanaweza kuwa na picha ya kwamba sikuwahi kuwa na tabia ya moja kwa moja hivyo, lakini kutoka kwenye tamaa ya moja kwa moja kwamba nina tamaa, yani na kwamba naweza nikamtazama binti nikamtamani, hasa naweza nikasema ibada zimechangia kwa kipande kikubwa sana pia
jaribu kufikisha. Ndio. Mm. Mm. Ni chanzo,
Sana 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 sana
kubadilisha ufahamu, kwa sababu
ni chanzo, yeah.
sana.
usipokuwa na wazo ambalo wewe ndo linakusukuma
Naam,
Linakuwa na nguvu.
kwamba ufanye jambo fulani, basi kwa vyovyote utawaza kama wanavyowaza watu wengine.
naam, wengine naam,
Kwa mimi Mungu amenisaidia sana katika eneo hilo. Sina kabisa wazo linalohusu mwanamke, na hata nikimuona mimi huwa nawatania hata wakati mwingine wanawake kwamba hata mimi ni mwanamke, yaani kwa sababu ninachokiona ni kwamba sioni kama kuna
Eh,
kuna
cha ajabu
tofauti.
kabisa
ambacho anacho mwanamke tofauti na mimi,
kabisa,
Eh?
isipokuwa ni taarifa mtu alizonazo nyingi ndani ya ufahamu.
Naam.
Yaani mimi nakupata vizuri kwa sababu gani? Umesema watu wa rika fulani kulingana na mtazamo walionao wanaweza kawa
Ndio. Naam.
wana
wanajadili kitu hicho.
Ndio.
Hizo ndo zinakuwa stori za kulalia, yani za kwenda kulala
Sasa mimi sasa
Ndio.
mi nasema mimi nilikuwaje sana.
zipige hizo.
Kwa nini mimi rafiki yangu kila niliyekutana naye hakuweza kuniambia habari za mchumba,
Naam. Naam.
ehe,
kwamba nina mchumba, nimepata mchumba, eh? Wewe sijui unaonaje, haujapata mchumba? Yaani mimi alikuwa hawezi mtu akaongea habari za uchumba kwangu, ama mimi na rafiki yangu tukajadiliana habari za uchumba.
Ndio. Naam.
Nafikiri hata hapa wanaweza kaisikia hata clip mojawapo, yaani hakuna hata mmoja mpaka nilivyokuwa nataka kuolewa.
tulienda mama, tulienda naam,
Mlienda nyumbani nafikiri
Naam.
wangekuwepo basi wakutuambia.
mlienda nyumbani
Alimuuliza mmoja kwamba
Eh,
eh?
Moja
ulimuuliza mmoja nakumbuka kwamba kwamba tulishawahi kuwa tunajadili taarifa za uchumba na
Ah, Gaina ya
alikataa
nitakapo alikataa.
yaani yule amelala nyumbani, mimi kwao nimelala, yaani urafiki wa ukaribu kabisa, lakini haikuweko hata siku moja kujadili habari hizo.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo we jua tu maisha ulionayo ama tamaa ulionayo ni shetani kakuwekezea na taarifa mbaya ulizonazo kuhusu
sana. Naam,
kweli.
jinsia tofauti,
Yeah.
ni kweli.
Na siku hizi zinachochewa sana na simu za mkononi, lakini
lakini picha picha, ndiyo baba.
Social media.
pia zaidi ya 99% ya nyimbo zinazoimbwa na watu wanaoitwa waimbaji wa Bongo Flava wanaimba wakisifia zinaa na mwanamke ama mwanaume. Kwa hiyo hivyo ndio vitu wanavisikia wakati mwingi, na kitu unachosikia sana ndicho ambacho utakuwa unakiwaza.
Ehe. Mtu sasa mpenzi mpenzi, sijui nakupenda, silali usingizi.
Naam.
Ulali usingizi na mtu ambaye anaenda chooni kama kawaida, we ulali usingizi? Yani jamani, basi tu unakuta usiku ukilala ni mwendo wa simu tu, unaanza kuangalia ehe, hauna kazi
Kiwa afa huna kazi. Mara nyingi mawazo mabaya waga napataga nafasi sana kati kichwa kiko idle.
kwa mtu ambaye ajishughulishi,
Yaani kichwa ambacho kichwa wakati hakijatingwa, hata zile tunasema hata kibiolojia ni kwamba zile stimulating hormone, zile hormone za kuamsha tamaa huwa
Hivyo
ehe,
zinaamka wakati kichwa kiko idle. Yaani zenyewe waga wakati mwingine wakati unafanya kazi au wakati kichwa kiko busy huwa zenyewe hazifanyi kazi, lakini ikitokea tu kichwa kimekuwa idle, hakina shughuli yoyote ya maana ambayo inaendelea, basi sasa kwa unajua basi ndio wakati wa kufanya kazi.
kina shughuli yoyote ya kutingwa,
Kwa hiyo
na hicho ndo nilichotamani kuongezea, kwa sababu si tu ukiwa na kwamba mazingira fulani, lakini pia ukiwa na wazo la kwako binafsi ambalo aidha unataka ufikie picha fulani au kuna kitu fulani kinakusumbua, hiyo pia ina uwezo mkubwa wa kutenga na kuwaza vibaya au kutenda vibaya.
unatakiwa kuwa mbadala ya ehe. Kuna mwingine hana picha,
Kwa mfano eh,
kuna mwingine hana picha yoyote,
Yaani kimsingi hakuna ambaye hana picha,
sasa hiyo ndo shida, ndo kwamba huna wazo
yaani hana wazo,
isipokuwa tunatofautiana aina ya wazo au picha.
na
yaani picha unakuta kuna mwingine hajui kwamba yeye ana wazo gani, yaani anajua mawazo yote ni mawazo,
hajui, yote ni mawazo.
Naam.
ila Ukishasema labda wazo lenye nguvu, labda nini kina nguvu kwako,
Naam.
Ya,
Naam.
unakuta mwingine wazo alilonalo ni kweli
una makusudio ya kufika wapi?
Naam.
analo wazo, ila analo wazo la mpenzi
Naam. Ndio lenye nguvu na kwake.
Sasa
ndio lenye nguvu.
Ndio hilo,
Hebu endelea dada.
basi niseme mtu ukiwa na picha, yani niseme na mlengo wa kuja kufika mahali fulani, sio tu wazo. Wazo kwa mfano naweza nikachukulia kwa mfano wa mama.
Mm.
Mama, mara nyingi umekuwa umetuambia na umeniambia kwamba wewe kuna wakati uliishi mazingira makorofi sana, lakini hukuwahi kufikiria kwamba kuna kijana nataka yani natamani nizinae.
Sana.
Hukuwahi. Kwa nini? Kuna wazo ambalo lilikuwa linakusumbua, kuna picha ambayo ulikuwa umeweka kichwani kwamba hii inatakiwa niifikie.
Mm.
Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumzia ni kwamba si tu kwamba, kwa sababu mimi hapa, mfano mimi hapa na watu kadha wa kadha hapa kanisani tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni tata.
Mm.
Mimi huwa nasemaga mara nyingi kwamba mimi si kana kwamba siendi mtaani ambako wengine wanaona mabinti, wengine wanaona vijana. Mimi huwa naenda, lakini huwa sijawahi rudi na picha ya kijana kwamba kuna kijana nimemuona basi huyu amenisumbua kichwa. Sijawahi rudi naye.
Nakosa usingizi kwa ajili ya mtoto wa
Kwa nini?
unakosa usingizi
watu ambaye naye hana wazo, hana wazo kwa ajili yako.
Eti kwa ajili ya mtoto wa watu. Hana wazo wala hana mpango.
Eh.
Sasa naenda mtaani nauli si kana kwamba mimi sioni. Hao watu wa aina zote wanakwepo. Mimi siendagi mtaa kwangu peke yangu, hapana. Naenda mtaa ambao wengi wanakwepo. Ila kwa nini narudi sina mtu yoyote kichwani? Ni kwa sababu nakuwa naenda kufanya kile nilichokifuata.
Mm.
Ila ukiwa tu kwamba mimi naenda tu mtaani, yani naenda tu nikatembeepo nikafanye vya kufanya, hauna uchungu na ile picha yako, hauna makusudio makubwa, makusudio ya kudhamiria kabisa kwamba hapana, natakiwa nifike hapa, natakiwa nifanye kile. Basi wewe kuwaza vibaya ni lazima tu utawaza, ni lazima tu utatenda.
Yeah.
Unajua mimi
kweli.
Kwa hiyo
nikiwa shuleni, moja ya kitu ambacho kilisaidia, moja ilikopo ni wakati mwingi nilikopo nawaza dini tu, yaani ni wewe mwalimu anafundisha darasani au wenzangu wanapiga stori za wapenzi. Mimi mara nyingi nilikuwa nawaza naandika ratiba za CASFETA, kwa sababu wakati mwingi nilikuwa ni chair kwenye CASFETA. Kwa wakati mwingi nilikuwa na hilo wazo, lakini ni nini kilichonisaidia? Ndio nasema hiyo ni lengo na picha kwamba hapana, mimi nataka nifanye baada. Ni kweli kwenye shule itakiwa ningeweka mpaka kidogo kwamba hapana, natakiwa nitengeneze mazingira mazuri, lakini najaribu kuzungumzia sasa kwamba wazo ambalo nilikuwa nalo ndilo lililonilinda kwamba nisiingie kwenye upande wa maovu, nisianze kujichanganya kwenye stori mbovu.
kwa hiyo ehe. Kwa hiyo hapo tukwambie kwamba kuna mbadala wa wewe kutokuwa na mawazo mabaya.
Ya.
Ina maana ziko shughuli za aina mbalimbali.
Upo.
Ukitaka usiwe na mawazo machafu, basi viweko vitu vya uzalishaji, sio yani ubize usio na sababu wa kwenda kupiga stori.
Naam.
Ah, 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 ah.
Hapana, viweko vitu vya uzalishaji. Cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kumsaidia mwanadamu kabisa kabisa ni Mungu.
Ni Mungu.
Ya.
Kwa hiyo tunaenda kanisani, tunaomba nguvu ya Mungu itusaidie kuwa na uwezo wa kuukataa ubaya,
Naam,
Naam.
kwa sababu pia ukiwa na bize na kazi tu, kuna siku utakuja kuteleza tu, lakini ukiweka uwezo wa Mungu nyuma yako, basi unakuta hautakuwa na bahati mbaya.
Kabisa. Ndio.
naam, naam.
Mimi kusoma shule tano zote za boarding na day sekondari, alafu nisiingie eti kwenye wazo baya ama nisiingie kwenye mijadala yoyote, ni ngumu kabisa.
Moja. Sana.
Sana.
Lakini unakuta sikuweza kuingia huko kwa sababu pia ilikuwa kwa nguvu ya Mungu na neema ya Mungu.
Naam. Naam.
Kwa nini? Nilikuwa nakimbilia sana kuomba kanisani bila mtu kunisukuma.
Naam.
Na tumsome kijana mmoja hapo, baba, maliza tu kwa kumsoma ili tupate hadithi. Na wewe wanakutazama hivyo hivyo, alimadamu ukimwona mtoto wa watu anapita tu
Unaanza
Kwanza nimkumbushe tu kamstari
unaanza kumwangalia angalia.
sema kwa mtoto wa watu.
kamoja kako kwenye Mithali sura ya 6 mstari wa 32, anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Mm. Eh,
Oho.
Ya.
afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake.
Oho. Nafsi yake.
Kwa hiyo kujikuta tu ni mtu unayewaza wazo la zinaa, unawaza wazo litakaloondoa uhai wako mwenyewe, na ni wazi
Unajua tu huna akili.
una akili.
kwamba huna akili.
Okay.
Hebu tumsome kwa story
Lakini naam, nianzie wa kwanza
Msome tu, ameanzia ngapi?
Ongea chini.
hapa, ameanzia mstari wa 7.
Aya, anzia huu.
Anasema Mithali sura ya 7 mstari wa 7.
Ehe.
Anasema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
Ehe. Ehe. Eh. Kijana siko na akili. Ehe. Ndiyo. Eh. Eh. Ehe.
Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi.
Mdada wa watu amejipanga. Eh.
Asante.
Miguu yake haikai nyumbani mwake,
Eh.
Kwenye umbea.
mara yu katika njia kuu,
Hatari.
Wengi sana.
mara yu viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Eh.
Eh.
Aha.
Ya,
Basi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya,
Kijana wa watu.
yes.
Watoto wa siku hizi hawana haya.
kwangu ziko sadaka za amani.
Watoto wa siku hizi.
Hawana, hawaogopi,
Ah,
Saizi wadada ndo wanaotuongoza.
hawaogopi.
sana, wengi sana.
Tofauti na zamani jamani, wakaka ndio walikuwa wanatafuta.
Ah, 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 eh.
Saizi wakaka wanatafutwa. Endelea baba.
Akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani.
Eh. Ehe.
Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki.
Ehe. Utafikia namfahamu.
Kama walipanga tuta
Eh, kumbe alikuwa anajipitia tu.
Kumbe ni leo mitego.
nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona.
Mm. Mm.
Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri, kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Aha. Story. Ni baba la watu linasikiliza. Aha.
Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini.
Aha.
Naam.
Eh.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Naam.
Aje, aje, aje.
Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya
Mdada anajieleza.
Mdada anajua kuchanga sana.
mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu.
Mchepuko. Mm. Mm. Mm.
Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda.
Ehe. Eh.
Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini.
Eh. Machinjoni. Ah, inatosha. Eh.
Kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake.
Ya, ndio tunakusikia.
Basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalia maneno ya kinywa changu.
Naam.
Amen.
Moyo wako usielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake.
Amen. Amen.
Amen.
Maana amewaangusha wengi
Ni sahihi.
waliojeruhi.
Eh.
Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda
Oh, sio wa kwanza wewe.
Kwenda kuzimu.
kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti.
Kushuka mpaka vya mauti.
Kumbe sio wa kwanza wewe.
Sio wa kwanza, ameshawaua wengi.
Naam.
Ya, jamani, sisi lengo letu ni kukunusuru.
Naam, ndio, naam.
Hawa ni vijana hawajaoa, utasema hawa we mama sio
Ya, lakini kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba anatakiwa tu kuwa makini sana na simu, kwa sababu simu na hizi kipindi cha teknolojia hiki, basi ndo amekuwa mtumishi wa shetani sana, ambaye amekuwa akiwaunganisha vijana mabinti, na hata mwisho wa siku
wanaoana humu humu eh.
Facebook kwa Facebook.
mwisho wa siku wanapelekea kwenda kukutana kuzini au mahusiano, sababu mahusiano yenyewe kwa kuzini sio kwamba mnakutana from nowhere tu, kuna uhusiano mahali fulani huo unajengwa. Kwa hiyo kitu cha msingi pia, lakini kuwa makini sana na simu, unawasiliana na kina nani.
Na hiyo inaeleweka sana. Mtu akikosea, hata alikosea namba, kama ilisikika sauti ni ya jinsia nyingine, unarudia tena kupiga kwamba kwani wewe uko wapi?
Basi kumekucha.
Kwa hiyo ni kuwa makini unawasiliana na
Ndio walivyo watoto wa siku hizi
Mwingine anaweza
nani,
eh.
kukusalimia.
unachowasiliana naye,
Aya, hapo ni kwa utaratibu kapo.
Oh,
Ndivyo wanavyofanya.
Kapo kwa utaratibu hapo.
unayewasiliana naye
hapo wanakwambia kuolewa bahati.
Haya.
Wadada wa siku hizi kwa nini wanajishughulisha sana? Wanasema kuolewa ni bahati.
Ndio.
Mimi nikwambie kuolewa sio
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 bahati
bahati
bahati.
kabisa.
hamna.
kabisa
Wewe fanya mambo mazuri tu atakaowavutia watu
Yeah.
kabisa.
wengi.
Eh, kila mtu atatamani mambo yako nayo yafanya yale, ndo atasema na mimi nikamuoe yule.
Naam. Naam.